Oi, karibu katika huu hapa mzigo ambao unaitwa Penzi la Kilema. Huu hapa mzigo unamuhusu huyu hapa mwanadada wa kuitwa Mary. Huyu mwanadada anamcrush sana huyu hapa mshikaji kuitwa Brai, lakini huyu mwanadada alikuwa hajui kabisa huyu kama mshikaji kwamba hawezi kabisa kutembea. Lakini alipogundua ya kwamba huyu mshikaji hawezi kabisa kutembea, hichi kitu kiliweza kumfanya huyu mwanadada kuweza kuamua maamuzi magumu. Sasa ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi bila kusahau kusubscribe. Okay, movie inaanza kwa kutuonyesha huyu hapa mwanadada wa kuitwa Suzani. Huyu mwanadada alikuwa na shoga yake wa kuitwa Mary, ambapo hapa tunawaona Mary pamoja na Susan wakiwa hapo wanapiga story. Sasa huyu Susan akabidi kuweza kumwambia rafiki yake ya kwamba juu ya mambo ambayo yalitokea hapo jana na kumwambia ya kwamba unajua jana mimi nililewa sana. Mwisho wa siku story za hapa na pale zinaendelea. Mara ghafla huyu mwanadada kuitwa Mary akapokea ujumbe mfupi hapa, na hapa akabidi kuweza kuangalia simu yake. Huyu mwanadada akafurahi sana mara baada ya kuweza kuona ya kwamba jumbe yake imejibiwa huko Facebook. Huyu mwanadada kuna mshikaji alimDM hapa Facebook na kisha akamuomba namba yake. Sasa huyu hapa mwamba tayari anaonekana ameshatuma hii namba kwa huyu mwanadada. Basi bwana, huyu mwanadada alikuwa na furaha sana. Mwisho siku akabidi kuweza kumwambia shoga yake wa kuitwa Suzani juu ya kile ambacho amekipata kwa kupata namba ya huyu hapa mwamba ambaye huyu mwanadada alikuwa akimcrush sana kwenye hizi pande za Facebook. Okay, tunatupwa huku kuna huyu hapa mwamba ambaye alikuwa amekaa kwenye wheelchair. Huyu jamaa anaonekana ni mbovu wa miguu. Yaani kwa lugha halisi ni kwamba huyu mshikaji ni kilema. Sasa huyu mshikaji yeye anaitwa Brai na huyu ambaye yupo naye hapa ni mdogo wake kabisa. Sasa tunatupwa upande huu hapa wa pili kwa Mary pamoja na shoga yake kuitwa Suzani. Sasa hapa Mary anabidi kuweza kumwambia Suzani ya kwamba anabidi kuweza kumpigia huyu hapa mshikaji ambaye amemtumia namba kwenye inbox yake ya Facebook. Hichi kitu kinaonekana kumfurahisha sana huyu hapa mwanadada kiasi cha kwamba kutaka kumpigia huyu hapa mwamba, kwani ni crush wake kwa muda wote katika hizi pande za Facebook. Basi bwana, huyu mwanadada akavuta waya namna hiyo. Tunarejesha upande huu hapa wa pili. Kumbe bwana, huyu mwamba ambaye yule mdada amemcrush ni huyu hapa mshikaji wa kuitwa Brai. Sasa huyu mshikaji mara ghafla anapokea simu kutoka kwa huyu hapa mwanadada ambaye anaitwa Mary, na huyu mwanadada anaanza kuzungumza naye namna hii.
Hello mkaka, mambo vipi?
Basi huyu mshikaji bila kuvunga akabidi kuweza kumwambia poa, samani naongea na nani kwa mfano. Basi huyu Mary akabidi kuweza kumwambia kwamba mimi ndio yule mdada ambaye ulinitumia namba yako kule Facebook. Basi bwana, huyu hapa mshikaji akabidi kuweza kumwambia oh, okay. Basi huyu mdada akabidi kuweza kumwambia huyu hapa mshikaji ya kwamba unajua nini wewe mkaka, mimi nimetokea sana kukuelewa toka kipindi ambacho ulichonitumia namba yako na kuona picha zako kadhaa ambazo nimekutana nazo kule Facebook, lakini nimetokea sana kukuelewa, natamani sana uwe mchumba wangu. Bwana, mwamba anashangaa sana na kustaajabu hichi ambacho anakisikia kutoka kwa huyu hapa mwanadada kuitwa Mary. Mwamba kwa upande wake akashusha pumzi namna hiyo, kisha akabidi kuweza kumwambia ya kwamba pole sana mwanadada. Kisha akabidi kuweza kumwambia ya kwamba unajua mimi sistahili sana kupendwa. Mwamba kutokana na hali yake, hichi kitu kilionekana kumtia hofu sana, kuto kujiamini kwa kile ambacho huyu mwanadada anakizungumza, na anaamini ya kwamba pengine si stahili yake huyu mwanadada kutokana na kile ambacho yupo nacho kwa sasa. Mwamba kumbuka, hatembei wala hawezi kusogea sehemu yoyote pasipo msaada hii hapa wheelchair. Basi bidada anajiliza namna hiyo, kaka usifanye hivyo bwana, mimi nakupenda. Mwisho siku huyu mshikaji anabidi kuweza kumwambia ya kwamba wewe unanipenda vipi, mimi kweli sistahili kupendwa. Basi bwana, huyu mwanadada anabidi kuweza kumwambia ya kwamba unajua mimi nimekupenda toka nilipoona picha zako kule Facebook. Basi huyu mshikaji akabidi kuweza kumweleza huyu binti ya kwamba unampendaje mtu kwa kumtazama kwenye picha binti. Basi bwana, huyu binti anabidi kuweza kumwelekeza sana huyu hapa mshikaji, na hapa huyu binti anabidi kuweza kumwelekeza mwamba na kumwambia ya kwamba unajua wewe ni mzuri sana, una muonekano fulani hivi ambao kila mwanamke atakayekutizama atavutiwa na wewe. Huyu mshikaji anabidi kuweza kumwambia ya kwamba uzuri wa mtu yoyote upo kwenye akili pamoja na tabia, hivi vingine mdada wangu ni mapambo tu, unajua mimi na uzuri kiasi gani. Basi mshikaji akabidi kuweza kumwelekeza ya kwamba mimi sistahili kupendwa, narudia tena dada yangu, mimi sistahili kupendwa. Mwisho siku huyu mwamba mara baada ya kuweza kuzungumza maneno hayo akabidi kuweza kuikata hii simu ya huyu hapa mrembo hapa. Basi huyu binti mbali na kujimaliza kote hapa, mara baada ya kuweza kukatiwa simu, huyu binti alimind vibaya mno, kisha akawa anajizungusha zungusha hapa. Shoga yake kuitwa Suzana akabidi kuweza kumuuliza ya kwamba vipi, mbona sikuelewi? Basi huyu binti anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye kwa leo kama mudi yake hivi imeharibika sana mara baada ya kuweza kupata majibu haya kutoka kwa huyu hapa mwamba wa kuitwa Brai. Sasa tunarejesha upande huu hapa wa pili, tunamuona huyu hapa mwamba wa kuitwa Brai hapa akiwa anazungumza na mdogo wake, na hapa anabidi kuweza kumwambia ya kwamba hivi inaingia akilini kweli, mtu ametazama tu picha zako afu kisha anakuja kukwambia ya kwamba eti anakupenda tu kwa sababu tu ya picha ambazo zinaonekana kwenye mitandao hii ya kijamii. Basi bwana, wakati wa mazungumzo tunarejeshwa huku, huyu mwanadada akukubali kabisa, akabidi kuweza kupiga simu tena kwa Huyu hapa mshikaji kuitwa Brai. Sasa wakati Brai anaendelea na mazungumzo na huyu hapa mdogo wake, mara ghafla anapokea simu hapa kutoka kwa yule yule mwanadada. Kisha mwamba akabidi kuweza kuipokea hii hapa simu akusema ndio. Huyu mwanadada akabidi kuweza kumwambia kwamba okay, unajua samahani, si nimesahau kukuuliza, wewe unaishi wapi? Huyu mshikaji akabidi kuweza kumwambia kwamba mimi napatikana kwenye hii hapa mitaa ya MCT. Basi bwana huyu mwanadada akabidi kuweza kufurahi sana, akamwambia kwamba jamani, mimi mbona na mimi nakaa mitaa hiyo hiyo, unakaa sehemu gani? Huyu mshikaji akabidi kuweza kumwambia kwamba hapa. Huyu mshikaji akabidi kuweza kumwambia kwamba ni hapa karibu na sehemu ya Zamzam. Basi huyu mwanadada akafurahi sana, mbona ni karibu sana na hapa, kwa sababu mimi napatikana hapa Mizambarauni. Basi huyu mwanadada akabidi kuweza kuomba appointment na huyu hapa mshikaji, yani nafasi ya kuweza kukutana naye huyu hapa mshikaji. Na mshikaji kwa kipindi hichi akakubali kukutana na huyu hapa mdada wa kuitwa Mary. Basi bwana mwanadada akakata simu namna hiyo, lakini kwa upande huu alikuwa na furaha sana. Na hapa rafiki yake anabidi kuweza kumwambia ya kwamba una furaha na nini tena? Kisha siku akabidi kuweza kumwambia ya kwamba mwamba amekubali kuweza kuonana naye, hivyo basi ndio maana huyu mwanadada ana furaha. Mwisho siku akabidi kuweza kumwambia rafiki yake ya kwamba utakuwepo sehemu ya watu ambao tutakwenda kumuona huyu hapo mshikaji ambaye ni Brai. Basi bwana siku ya huyu mwanadada ikawa ni yenye kuwa na furaha sana siku hii ya leo, lakini walikubaliana kwamba saa 7 watakutana yeye pamoja na huyu hapa mshikaji wa kuitwa Brai. Basi bwana nyakati zikasogea, muda ukafika, muda wa kukutana wawili hao wakakutana hapa. Huyu hapa mshikaji akafika hapa katika haya mazingira, kisha akabidi kuweza kufuta waya. He, uko wapi bibie? Huyu bibie hapa akabidi kuweza kumwambia kwamba amefikia karibu hapa. Na hapa tunamuona bibie akiwa amejikoki kweli kweli, amepiga sare pamoja na huyu hapa shoga yake kuitwa Suzani. Bibie wa kuitwa Mary anafika hapa, kisha anatazama vizuri, anamtazama huyu hapa mwamba. Mwamba anampa mkono na kumwambia kwamba mambo, lakini huyu hapa bibie wa kuitwa Mary akakataa kabisa kuweza kuchukua mkono huyu hapa mwamba wa kuitwa Brai. Sasa huyu bibie wa kuitwa Mary akabidi kuweza kumuuliza ya kwamba wewe ndio ambaye nilikuwa nikizungumza na wewe kwenye simu? Huyu mshikaji akabidi kuweza kumwambia ya, ni mimi. Akabidi kuweza kumuuliza na huyu hapa mshikaji, mshikaji akabidi kuweza kumwambia ya, ni yeye. Huyu hapa hatembei wala hawezi kutoka sehemu yoyote, ni hivi hivi ambavyo unamuona. Huyu mwanadada akashtuka sana, kwani alikuwa azania kwamba huyu mshikaji atamkuta kwenye haya mazingira akiwa kwenye hii wheelchair. Hichi kitu kilimstaajabisha sana. Mwisho siku huyu mwanadada anabidi kuweza kumwambia rafiki yake ya kwamba wanapaswa kuweza kuondoka hapa. Huyu rafiki yake kuitwa Suzana anamwambia kwamba hapana, tukae tuendelee kuongea na huyu hapa mshikaji. Lakini huyu rafiki yake anabidi kuweza kumwambia kwamba mimi naondoka. Mwisho siku Mary akang'ang'aniza, mwisho siku akabidi kuweza kuondoka katika hayo mazingira na kumwacha rafiki yake kuitwa Suzana akiwa hapa. Rafiki yake kuitwa Suzana akabidi kuweza kuongea na huyu hapa mshikaji. Mwisho siku akabidi kuweza kumwambia ya kwamba kaka samahani, unaitwa nani? Huyu mshikaji akabidi kuweza kumwelekeza jina lake kwamba yeye anaitwa Brai. Mwisho siku huyu mwanadada akabidi kuweza kuomba mazingira fulani hivi ya namba 06 hivi, na huyu mshikaji akayamwaga hivyo namna hiyo kwa huyu hapa msichana. So mwisho siku mara baada ya kupita kwenye siku hii hapa, tunawaona wawili hawa akiwa na mazoea sana na huyu hapa mshikaji akiwa na mazoea sana na huyu hapa bidada wa kuitwa Suzani. Sasa mazoea yamezidi kuwa makubwa sana. Mwisho siku huyu mwanadada akabidi kuweza kujitoa kimasomaso sana na kuhitaji kuweza kudeti na huyu hapa mshikaji wa kuitwa Brai. Mwisho siku huyu Brai anabidi kuweza kumuuliza sana huyu hapa mwanadada, wewe umenipendea nini mimi? Mwisho siku huyu mwanadada anabidi kuweza kumwambia kwamba yeye bado anaendelea kumpenda licha ya wanawake wengine kuweza kumdharau na kukataa kabisa kuweza kuishi naye, lakini yeye bado anampenda sana huyu hapa mwamba wa kuitwa Brai. Basi bwana huyu mwanadada wa kuitwa Susan hapa anabidi kuweza kumpa taarifa njema huyu hapa mwamba wa kuitwa Brai na kumwelekeza ya kwamba amepata mkopo serikalini ambapo alikopa akifanya kazi wa shilingi milioni 30, na huyu mwanadada anabidi kuweza kumweleza huyu hapa mwamba wa kuitwa Brai ya kwamba yuko tayari kuweza kumtibia hili tatizo lake ili kusudi apone kabisa. Huyu mshikaji anabidi kuweza kushangaa sana kwa hii neema ambayo ameipata kutoka kwa huyu hapa mwanadada wa kuitwa Suzani. Basi bwana huyu mshikaji alikopa inahitajika shilingi milioni 15 tu, lakini huyu mwanadada alikopa akipokea mkopo wa shilingi milioni 30. Hivyo basi akabidi kuweza kutoa milioni 15 na kuweza kumtibia huyu hapa mshikaji. Basi bwana huyu mshikaji akastaajabu sana kwa upendo na mapenzi ambayo huyu mwanadada anamuonyesha ya hivi karibuni. Basi bwana mwamba anahisi furaha sana kuweza kuishi na huyu hapa binti. Siku zikasogea, miaka ikaenda, na leo hii ilikuwa ni birthday ya huyu hapa mwanadada wa kuitwa Suzani. Sasa kwenye hii hapa party hapa alikuwa ameshatangulia, vinywaji vinaguswa namna hii hapa katika haya mazingira, na huyu mwanadada wa kuitwa Mary yuko hapa, lakini pia yote yule mdogo wake na yule Brai yuko katika haya mazingira. Basi bwana Brai pamoja na Susan wanaingia katika haya mazingira, na kisha Susan anabidi kuweza kuanza kumtambulisha Brai marafiki zake wote, huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani. Basi mwisho siku huyu mwanadada akamaliza kuweza kuwatambulisha marafiki zake wote. Ilipofika zamu ya Brai, Brai akabidi kuweza kumtambulisha mdogo wake hapa na kumwambia ya kwamba huyu ni mdogo wangu na ni mtu ambaye toka nitoke, nikitoka mimi anafuata yeye. Basi bwana mwisho siku huyu Brai akabidi kuweza kuambia ya kwamba karibuni sana. Basi huyu mwanadada Mary alikupa kistaajabu sana kwa hiki ambacho anakiona katika haya mazingira. Mwisho siku akabidi kuweza kuwatazama kwa jicho baya sana hawa watu. Basi bwana huyu Brai akabidi kuweza kusambaza upendo kwa kuanza kutaka kuwapa mikono watu hawa. Alipofika wakati wa kutaka kuweza kumpa mkono huyu mwanadada kuitwa Mary, huyu Mary alikataa kabisa kuweza kutoa mkono wake kwa huyu hapa mshikaji wa kuitwa Brai. Mwisho wa siku Mary akaonekana kama amevurugiwa siku hivi, mwisho wa siku, yani kama mtu fulani hivi ambaye amezodolewa sana kwa hiki ambacho kimetokea. Kumbuka ya kwamba yeye ndo ambaye alimpeleka rafiki yake kwenye ile appointment, lakini mwisho wa siku huyo hapa rafiki yake ndio ambaye amekuja kudeti na huyo hapa mshikaji wa kuita Brai. Basi bwana, huyu mwanadada kuitwa Mary akabidi kuweza kumwambia kwamba hivi umempendea nini huyu kijana? Umempendea nini huyu kijana? Basi bwana, huyu Susan pamoja na huyo hapa mwamba kuitwa Brai walikuwa ni wawili ambao wana furaha sana na upendo wao ulizidi sana kwa muda mrefu. Kitu ambacho kiliweza kuwakutanisha hawa ni Mary, na Mary yenyewe alikuwepo kama ni mtu ambaye alimcrush sana huyu hapa Brai, lakini mara baada ya kuweza kugundua ya kwamba huyu mshikaji ni mtu ambaye hatembei wala hawezi kusogea kutoka sehemu moja ama nyingine akiwa amekaa kwenye wheelchair, hichi kitu kilimfanya huyu mwanadada kuweza kumbwaga huyu hapa mshikaji. Basi bwana, huyu Susan akabidi kuweza kumwambia ya kwamba unachokiona cha nini, mimi nauliza kwamba nitakipata lini. Sasa hii filamu inatufundisha vitu vingi sana. Inatufundisha ya kwamba mapenzi yanatokea kwa mtu yoyote yule, ama huanza mahali popote yale, haijalishi ni kwamba ni saa ngapi, ni muda gani, na ni mtu wa namna gani ambaye utaanza naye mahusiano au mmekutana wapi. Mnaweza mkakutana sehemu yoyote ile, lakini mwisho wa siku mkapendana na mambo yakaendelea. Lakini haijalishi ya kwamba wewe una maumbile kiasi gani, una mazingira gani, yani mwisho wa siku la kwamba kama mmependana, mmependana tu. Sasa na huu unaona kwa mwisho wa huu hapa mzigo wa kuitwa Penzi la Kilema. So usiache kucomment, kulike pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso Njeyara bwana, oi.